Watumishi wa umma hasa walio katika sekta ya afya wamekuwa wakitishia kwamba watagoma iwapo serikali itachelewa kulipa mishahara yao.
To add insult to injury, there are indications that all healthcare workers in Kenya will miss their July salaries due to the existing confusion on who is to pay who.
Hata hivyo, mawaziri watatu, Anne Waiguru anayeshughulika na masuala ya ugatuzi, Henry Rotich wa Wizara ya Fedha na James Macharia wa Wizara ya Afya, wamekiri kuchelewa kwa mishahara, lakini wamekuwa wepesi wa kusema kwamba changamoto zilizopo zinashughulikiwa. Kwenye taarifa, mawaziri hao watatu wamesema kuchelewa kwa mishahara hakungeepukika na kumechangiwa na suala zima la serikali kupanga mikakati mipya ya jinsi itaendeleza shughuli zake pamoja. Mawaziri hao wamesema kuchelewa kwa mishahara hasa kumechochewa zaidi na hatua ya serikali ya kuainisha mitandao yao katika juhudi za kuona kuwa wizara 44 zilizokuwepo hapo awali katika serikali ya muungano zinapunguzwa hadi 18 kwenye serikali mpya. Muungano wa madaktari ulikuwa umepinga hatua ya wanachama wao kulipwa mishahara kutoka kwenye serikali za kaunti.
As we speak today, the health bill has not even been passed. And yet we are now rushing to devolve healthcare without a health bill. We don't even know the definition of county hospitals. We don't even know the definition of national hospital.
We urge the government to move with speed and pay all healthcare workers by August 3rd, 2013. If not, all these workers from the old country will travel to and from Nairobi to look for their salaries.
Kuambatana na maelewano kati ya serikali ya kitaifa pamoja na serikali za kaunti kwenye mkutano uliofanyika tarehe 19 mwezi uliopita chini ya uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta, serikali za kaunti sasa zitarejeshea serikali ya kitaifa pesa itakazolipa maafisa wa umma. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.